Katika kile kinachotajwa kama mikakati ya kuhakikisha kuwa uchaguzi ujao unaendeshwa katika kiwango cha juu cha kiteknolojia na kuambatana na sheria mpya ya uchaguzi, mikakati ya uchaguzi inaanza leo na shughuli ya kupiga msasa sajili ya wapiga kura ambayo itaendelea kwa siku 30. Awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura itafanyika kuanzia tarehe 16 mwezi Januari hadi tarehe 17 mwezi Februari. Wanaoishi ughaibuni watasajiliwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 15 mwezi Februari. Wananchi watahitaji kuthibitisha maelezo kuwahusu tarehe 10 mwezi Aprili kwa siku 30 na kisha sajili kuchapishwa kufikia mwezi Juni. Vifaa vya kielektroniki vya kupigia kura vinatarajiwa kufika nchini kufikia tarehe 30 mwezi Aprili iwapo kamati maalum ya kiufundi inayowajumuisha wadau na wawakilishi wa vyama vya kisiasa itafanya maamuzi ya haraka. Vyama vya kisiasa vitafanya uteuzi kati ya tarehe 13 na tarehe 16 mwezi Aprili. Majina ya wagombea wa vyama mbalimbali yatahitajika kuwasilishwa kwa IEBC kati ya tarehe 23 mwezi Machi na tarehe 5 mwezi Aprili. Wagombea ambao hawana vyama watahitaji kuwasilisha nembo zao kwa msajili wa vyama tarehe 4 mwezi Mei. Vyama vya kisiasa navyo vikihitajika kufanya uteuzi wa wagombea urais kati ya tarehe 28 na tarehe 29 mwezi Mei, wagombea wa useneta na wawakilishi wa wodi kuanzia tarehe 28 mwezi huo huo, na wagombea wa ubunge na ugavana mwezi Juni. Tayari shughuli ya kuwachunguza makamishna wapya wa IEBC imeanza, ikitizamiwa kuwa makamishna hao wataweza kutekeleza ratiba hii. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.